Penda kusoma na kuandika maandiko ya Mungu.
Ndiyo.
Amka e upanga,
Amka mpe. Jina langu hilo.
Wewe ni mpanga?
Umeuliza tena.
Ah, sawa, na mimi naitwa Mkuki.
Andiko.
Sini jina? Jina wewe unaitwa Mpanga, mimi naitwa Mkuki.
Andiko.
Basi tunaendelea mwingine.
Inna lillahi.
na ilaihi rajiun.
Na Wakristo walikuwa na trisheri sana. Na ni kweli Mtume alitabiri katika zama zinazokuja Uislamu watapendwa. Kutembea kwao kutawatisha Wakristo. Kula kwao Uislamu kutawatisha Wakristo. Na kwa kila njama Mtume anasema kwamba watatupata kwa kila kitu mpaka siku ya Kiyama. Ndio maana mzee anaona hivi anaitwa mpanga, umeona mimi niitwe mkuki. Ndio anajua kwamba kombaa mpanga na mkuki, moja itakata ingine inachomeka. Tuchomekane tukatane, leta swali.
Swali yangu mimi ndio nitakuwa nakuuliza kwa mimi nilikuwa je nikuulize.
Dini yako, nauliza na dini yako. Niulize basi. Niulize basi.
Swali yangu iko katika kitabu ya Qur'ani 19:10.
Anasema kwanza nifahamie dini yako kwanza, mbele kwanza kwa kesi yako. Kama utaanza dini yangu sawa, sikatai, lakini
Dini kwanza ni nini? Uko tafuta niambia dini ni nini?
3:19. Dini ni nini? Sikia Qur'an 3:19.
3:19 kitabu cha Qur'an.
Inna dina inda Allah.
Kwa wale wapendao kusoma na kuandika, hakika hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Aha. Ndio. Mpe. Ndio dini yangu hiyo. Na ndio dini. Les restes sont des copains.
Ah, sawa. Ndio, na mimi dini yangu ni ya Kikristo.
Andiko.
Huko unaniuliza, mimi nilikia je nikuulize. Sikiliza mzuri niko nakwambia. Mimi ndio mimi nakuya nikuulize. Sasa wako unaniuliza. Shabaha yako mimi sioni ni nini?
Ndio sawa, sema wewe ni Mkristo. Niliwaza na sawa, mimi nilifikiria labda huko maandiko yanasema kwamba uitwe Mkristo.
Basi sinaishia pale. Wewe unaitaka?
Ninaitaka
Shabaha yako ilikuwa hapa kuulizwa au kuuliza?
kuulizwa na kuuliza.
Shabaha yako kubwa ni gani? Ulizwe wala ulize?
Vyote viwili ni shabaha yangu.
Ah, sawa.
Nimewajua Wakristo walitoka wapi?
Tuambie mgeni sasa maana bo. Uliza basi nianze kujibia. Maana mimi nisiulize tena.
Dini yako ndio nakuja, dini yako dini gani?
Nishakwambia Kikristo.
Andiko.
Maana hujui kama inaandikwa.
Andiko wapi?
Sikia basi nikwambie. Ndipo tunasema mimi na wewe.
Wapi?
Hauyasoma Biblia kwa sababu anasema dini ya kweli ni ile ya kwenda kuangalia mayatima, wajane.
Toa andiko. Hawajasema mimi nauliza Ukristo, nauliza Ukristo.
Haujui.
Nauliza hivi wapi wanaandika kwamba Ukristo?
Ndio mimi nakwambia dini yangu ya kwenda angalia wajane, mayatima. Kama hujui useme kwa
Unashanje tena. Wewe umesema kwamba dini yako ni Ukristo.
nikupe andiko. Kama hujui useme.
Nasema hivi.
Na kuuliza nikupe andiko.
Ona, ngoja basi nikwambie.
Haujui nikupe andiko. Au unajua tuendelee mwingine.
Toa andiko inasema kwamba Ukristo inakwenda kuwatizama yatima. Najua unakwenda kutizama.
Hauyasoma basi wanasema kama dini iliyo ya kweli ni ya kwenda angalia kwenda mayatima.
Nasema hivi, maana ni sei sere.
Ah, ushapasoma au yapasoma?
Maana ni sei sere. Ndio ya sei sere.
Ndio mimi nakuuliza ushapasoma wala yapasoma?
Toa hayo. Toa hayo, usinitishe. Toa hayo. Roho Mtakatifu ananiambia kama ujue andiko.
Takbir!
We, mimi najua toa andiko.
Haika mara kwanza tuyafanya wewe mwanza Tuachie kwa vile. Swali yangu ni hili.
Ndabani hapo.
Sikia basi kwanza. Mimi tutakuwa hata wewe pole pole.
Ndabani hapo. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Usinichanganye.
Mzee, usifanye fujo kwanza.
Sikia kwanza swali kisha utajibia.
Nasema hivi.
Sikia kwanza swali kisha utajibia.
Nasikia swali lako mzee, siendage hivyo. Niko mtu mzima na akili. Kuacha mke wangu Bukavu kuja hapa ni juu kueleweshe wewe umekuwa na fujo. Lengo langu mimi sijataka utoke nje. Nasema hivi. Kwanza eleweke mbele za watu, unachokiongea wewe huna nacho akili na huna nacho elimu. Kwa nini? Mimi Muislamu, ile Biblia nimewahi kuitafuna kwa kuisoma. Nikameza maandiko, nikapiga nao bomba. Maana ukiniuliza kila andiko ndani ya Biblia naijua. Wewe andiko la unasema linatetea sei seri. Sei seri unakwenda kuwatizama yatima, wajane. Hiyo ni sei seri. Kama Ukristo ni dini, ilibidi kuwe andiko la kusema bila shaka dini ya haki mbele ya Mungu ni Ukristo. Lakini Qur'ani ituambia kwamba bila shaka dini ya haki mbele ya Mungu Uislamu. Ikazitaja. Allah. Sasa wewe usifanye ubishi kenye hauna, unasema mimi sijui, tupite kulengine.
Sasa nakuuliza hivi.
Unaniuliza nini?
Wewe kukuya hapo hapa, ulikuya uulize ama bakuulize? Nijibie.
Vyote viwili.
Sasa sinjo, sikiliza kwanza swali yangu kisha nijibie. Ndio mimi nawaza utaarabu ile.
Kwa hiyo baada ya kukosa ya kwanza, sawa, nakubali.
Tuache vya matusi, tuache kwanza vingine vya kujivuna. Usikie kwanza usali kisha ujibie.
Twende kuswali lako. Uislamu tumwachie aulize, usikimbie na kuachia aulize. Mkamate.
Anaona moto akimbia.
Takbir.
Allahu Akbar. Mzee, wewe uliyachokoza, umegusa kwenye nyuki na hauna protection. Wewe nenda usimame nyuma ya miti. Mzee, kaka, karibu mzee wangu.
Na mbele ya Mungu huyu.
Kabla ya kuongea mzee, ningeweka kwanza utaratibu fulani. Unajua mzee, sisi mzee wenda iko na confusion na sie. Mbele uulize uingie kwenye malengo yako, nifahamishe mkutano na wewe na mzee pale. Sasa tunaandaa muhadhara, normalement tunawakaribisha. Na kila anapofika mgeni kwa mtu anauliziwaga swali, we ni nani, unaitwa nani, unatoka wapi, malengo yako ni nini? Ya tunakuachia ile favele ya kufanya question yako sasa. Baada si kufahamiana, ndio mtu anauliza question yake. Sasa yeye amechokonoa wenyewe hana navyo uwezo. Ndio tatizo la mzee.
Okay, nashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Niyonkuru Deogracias, niko mzaliwa wa Rugombo, niko Murundi.
Uko Mrundi, ubarikiwe.
Ndio.
Unasema jina ni Deogracia.
Ndio.
Deogracia.
Rugombo pale.
Nani Rugombo.
Ndio.
Ubarikiwe.
Meme
Kanisa lako unaingia kanisa gani?
Kanisa Libre Methodist.
Methodist.
Ndio.
Sawa sawa. Tunaona tunaenda vizuri. Ili tu hapa tunamaliza taratibu. Sasa wewe unaweza kusema wewe mpatie jina lako nini? Mimi ndo na haki ya kukuuliza. Aha, swali lako ndugu yangu. Jisikie huru.
Bo, mimi sio swali, mimi kwa kushukuru kwanza dini la Islamu kwa makuu na maajabu ambayo wamenitendea.
Ndio. Allah Akbar. Ndio.
Nataka sasa niashuhudie ndani ya hao wenye makanisa, hao wenye ndo tunaitaka ndo madhehebu.
Ndio. Ndio.
Okay.
Ah.
Mimi naishi Misisi na familia yangu, niko na watoto 8.
Ndio. Ndio.
Mimi na mke wangu si wote pamoja tuko watu 10.
Ndio.
Nilienda nikakaa Misisi kwa kutafuta maisha, niko mzaliwa wa Rugombo.
Ndio. Ndio.
Nilipotoka Misisi na Montare nikafika hapa nikaibiwa kila kitu ndani ya shakoshi na telefone na makuta vyote vikaibiwa.
Ndio. Kweli kabisa.
Nikageuka kama mwenda wazimu hapa mparking.
Ndio.
Nilikutana na maskini wa Muislamu.
Ndio.
Wakristo wote wenye nilikuwa naambia niko Mkristo wenu, sikupata hata msaada. Na hii ni ukweli.
Ah.
Na leo nilienda kuingia tena makanisa ya Wakristo. Hiyo ni ushuhuda niko natoa.
Ndio.
Na hiyo baba kama ngali hapa najua atajitokeza hapa, ni Muislamu na ni wa Rugombo.
Ndio. Ndio.
Aliponiona akaniambia hapana, usihangaike, usilale mbarabara, utaweza ukamata kama mwizi na uko baba wa familia.
Ndio.
Viruliibiwa kuyalala hapa kwangu.
Ndio.
Depuis siku ya tatu nikalala kwake. Tukakula tu vibaya, tukalala.
Ndio.
Na jana tukakula tena vibaya tukalala. Na leo tena huyo ni Muislamu. Hana hata uwezo, uwezo wake kidogo akanisaidia.
Ndio. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Mimi nilipofika kwenye makanisa walikuwa wananilomba leta kibali huko, leta nani ile cheti ya Ukristo. Nikamwambia sina nayo, nilikuwa nayo mimi ilienda na vyangu vyote.
Allah. Sawa.
Leo nikaingia ndio hii nifanyizia.
Na ndio maana tulikuwa tunaongea nasema kama Uislamu wasaidianake, lazima tunapata mtu alisaidiwa na Muislamu.
Ndio. Ndio. Kweli murudilie kwanza hiyo ya kusaidiana kwanza.
Ndio.
Juu niko hapa.
Naam.
Leo hii nilienda ingia mkanisa ya hapa hivi.
Naam.
Sawa. Rafiki yangu yeye Muislamu ndio alinibeba.
Ndio.
Nilimwambia bwana mimi nakuwa Mkristo. Kwa ile matatizo iliyonitokea unishindikize.
Ndio. Naam.
Tukaenda naye mpaka pale. Nikatoa maone yangu. Nilishinda njala na mpaka leo.
Allahu Akbar.
Mwe mwache kusema hivyo ni vyenu. Juu ni ushuhuda iliko na utapata kujifanya wa.
Ongea ukweli unawauma. Takbir! Ukweli unauma.
Hiyo ni ukweli. Kama huyo baba kwa hapa karibu afike hapa. Huyo baba ko na shashe ya noir hivi kwa bunga yenyewe tunatoka kuuza.
Ongea. Ongea ndugu yangu, ongea ukweli.
Njoo ule pale. Njoo ule pale.
Mashallah, Allahu Akbar.
Njoo ule pale.
Ni kweli. Mungu akubariki ndugu yangu. Njoo kwanza hapo nisalimie kwanza ndugu yangu. Mungu akubariki kwa uwezo ambao unafanya, Allah akupe maisha mazuri na akujalie kuona unamchunga Mkristo. Ndio gisi Uislamu unatakikana. Uislamu ni uwema, Uislamu ni undugu, lazima tuwasaidie, na ndivyo Mtume alivyoishi na majirani wake ambao walikuwa si Waislamu. Inshallah. Naam kaka.
Na leo hivi kwa sababu niliona ya kwamba kumbe Ukristo yenyiko ndani ya ule baba hata Kama ni maskini.
Ndio.
Alinisaidia kutokana na uwezo wake.
Uislamu uko ndani yake.
Akanipa nafasi ya kulala.
Ndiyo.
Kidogo alikuwa nao tukachangia.
Ndiyo.
Mimi hapa pakosi mapasteri wenye na magari.
Ndiyo.
Wenyewe wangenipatia hata miri kwa wananiambia wewe ule restaurant kula. Sikupata hata umoja.
Sasa ndugu zangu, ngoja anakema dakika 2, ngoja amalizie maneno yake.
Pia
Ana haki ya kusema huyu mkutano.
Sasa kwa kuaibisha shetani ni kwa kufichua siri yake.
Ndiyo.
Na kama mnasikia hao wenzangu wanaanza kusema oh.
Ndiyo, ni kweli. Ndio nawatoa nje.
Nijua nasikia wanaguswa.
Ni kweli.
Niligeuka mwende wazimu nikalia mbarabara mwanaume mzima nikasaidiwa na ule baba. Sasa nisipoteze muda.
Kweli kabisa. Ndiyo.
Dini la Islamu, Mungu azidi kuwabariki sana.
Ndiyo. Amina.
Na wengi wenyewe walitendewa kizuri na Uislamu kama nyinyi wala kama ule baba.
Ndiyo. Amina.
Wasipotee njia.
Inshallah, amina.
Wapate mwanga.
Ndiyo.
Hivi njia ziko sawa.
Ni kweli kabisa.
Nitaendelea kukaa na ule baba, tutaongea naye mengi.
Ndiyo.
Afu najua sitapotea. Mchana wangu ni ule baba ndio atakuwa mwangaza wangu. Asante.
Inshallah. Takbir!
Kusaidia mpaka siku utaenda Rugombo au rudie Misisi. Tuko na weye.
Na sio Waislamu tutakusaidia.
Tuko vile na Uislamu wetu.
Na ukitaka kuwa Muislamu unakuwa Muislamu hapa.
Na wengine wakuye tuwasaidie.
Unakuwa Muislamu hapa hapa.
Haiko tu huyu peke yake. Na wengine wakuye tunakukaribisha Musa.
Takbir!
Sallallahu ala Muhammad
Kunja ngumi kidogo. Tikisa kidogo. Tikisa kidogo. Kohoa kidogo. Takbir! Geuka hivi.
Mashallah.
Geuka hivi, geuka hivi, geuka hivi. Waislamu, hii ni neema mojawapo ya neema. Watu wanakuja wanapiga kelele, lakini mtu anakuja anajitoa atakuwa Muislamu. Barakallahu fikum.
Mashallah.
Lazima kumtunza ndugu yetu.
Na
Inshallah khair.
atarudia Rugombo takbir.
Hii ni mmoja kuonyesha nusra yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na tavivre.
Watu wanapinga pinga maneno, lakini Mungu anafanya nusra yake.
Na wewe tunakukaribisha kwa Muislamu.
Na wewe kama unaona kwamba toka Muislamu mwingine, uwe baba uwe mama.
Dini wote mkia Muislamu.
Hii ndio dini ya Yesu. Inshallah, barakallahu fikum.
Mafunzo ya upendo na amani na huruma.
Naam.
Basi wote tuko kitu kimoya na hatukatali mtu hata umoya. Na mwenye ayaona Uislamu huyo Muislamu. Ndugu nasikiliza pasta, huyo na wewe leo Muislamu. Babiana nyi wote ndio mko pale, mkie Muislamu, dini ya upendo, ya amani, ya huruma, ya umoja dunia nzima.
Ya mitume
Bakristo tunawapenda. Basi ndio sisi tuko kitu kimoja.
dini ya mitume na manabii.
Nyi wote mkuje, tunakaribisha Muislamu. Piganisha leo ulale kwa Muislamu. Ndio mdini ya amani, ndio mdini ya upendo, mdini ya huruma.
Mashaallah.
Piganisha leo, profite l'occasion quand il est temps. Uislamu ndio kunaambiliwa, Uislamu ndio kunaitisha uingie ndani yemo. Kwa ujingilie Muislamu dini ya huruma.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Papa ya kuwa Muislamu ndio katika Uislamu. Papa ya kuwa Muislamu ndio katika Uislamu. Mama, tate, ba pastor na mwe muachilie kamba. Tunamtolesha shahada sai sai, afu mafunzo yaendelee na wengine mulango ngaliki wazi mujikuiye. Mwalimu mtoleshe pale na shahada. Naam.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Nahnu fi qaryati Kamanyola al-yawm tarikh 11 fi shahri Disemba. Fanya kidole hivi kaka. Maneno nakuwa nasema unarudilia. Sema ashhadu
Ashhadu
an la ilaha
ala ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi
illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi wa Isa bin Maryam Rasulullahi.
wa Isa bi Maryam Rasulullahi.
Nashuhudia kwa moyo wangu, natamka kwa ulimi wangu ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja,
Nashuhudia kwa moyo wangu, natamka kwa ulimi wangu Ya kwamba Mwenyezi Mungu ni umoja.
Nashuhudia mara ya pili.
Nashuhudia tena mara ya pili
ya kwamba Muhammadi
ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Mungu, na Yesu Kristo ni mtoto wa Maria naye ni mtume wa Mungu pia.
ni mtume wa Mungu na Yesu Kristo mtoto wa Maria ni mtume wa Mungu, Ambia Wakristo hivi olele unawatoka balage tubalage olele.
Anaamini Mungu mmoja na naamini Yesu kama alitumwa na Mungu. Na wewe ndugu unanisikiliza, nafasi ni ya kwako. Kuya hapa mbele, hata ogopa watu hawatakusaidia kitu mbele ya Mungu. Ndugu huyu aliona Uislamu ni kweli. Teknika tu ndogo alionyeshwa ya maisha, anapita anaona kama huu Uislamu ni dini ya kweli. Bado no, unaweza kumpatia neno za Kiislamu anapendaka, apewe na vingine angaliki atapewa na atavivre bien na apewa na subira kuingilia ndani.
Naam, kwa hiyo ndugu yetu, kinachobaki hapa ni yetu kuchukua jina la Kiislamu ambayo itakuwa ni lepesi kwa sisi Waislamu kumtambua kwalo sana. Unasema ulikuwa unaitwa jina gani mbele?
Nilikuwa naitwa Niyonkuru Deogracias, mzaliwa wa Rugombo hapa Burundi.
Naam, katika majina ya Kiislamu unapenda jina gani?
Mimi ndezwa nikaitwa jina ya nani? Asmani.
Asmani.
Takbir!
Usman bin Affan radhiallahu anhu. Mashaallah. Kwa hiyo nenda ukae pale, umpatie kiti nafasi pale inshallah, kaa kwanza pale.
Bye. Karibu jikale pale vile.
Kaa kwanza pale utulie inshallah.
Kwa siku ya leo watu wawili walishaingia Muislamu. Kuna mwingine tunaanjaanja mkutano alikuya akaingia Muislamu, na mwingine mushafika munajionea kwa macho yenu gisa anakubali Mungu mmoja na anakubali Yesu ni mtume wa Mungu, na wewe unapewa nafasi juku hii leo ulale unaamini Mungu mmoja.
Mashaallah.
Mule Mkristo unaishi yako haujabahatika kuamini Mungu jo kweli ni hii. Mule Mkristo unaishi yako miaka ushafikisha azo unaamini kama Yesu ndiye ni Mungu na ni bongo iko njoo kweli. Piganisha leo ulale Muislamu, neema hii uipate. Maendelea.
Naam, nadhani kwamba alhamdulillah tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa neema ya watu hawa wawili ambao wameingia kwenye dini ya Uislamu iwe sababu ya Mungu kutusamea madhambi yetu, Allahumma amin.
Amin.
Na Mungu azidishe upendo wa Uislamu kwa wale wasiokuwa Waislamu.
Amin.
Na tujalie kheri na baraka mpaka mwisho wa kufa kwetu.
Amin.
Na awajalie Wakristo waige mfano mzuri kwa Waislamu.
Amin.
Kwa hiyo inshallah tumpokee ndugu yetu bwana, naona kuna bwana mdogo pale, tumsikilize naye. Kaka karibu. Kwa jina unaitwa nani?
Mimi ndio Gedeon.
Bwana Gedeon. Kanisa yako?
Niko Protestant.
Gedeon Protestant.
Ndio.
Swali.
Mie nilitaka uliza pale kwa mlisema kama Yesu juu aliingia mu mosquée manake ni Muislamu. Hapa kwa wanaandika ke Yesu alikula na wafanya zambi, manake pia ni mfanya zambi.
Unasema kaka, rudi swali vizuri.
Mwe mnasema sema juu Yesu aliingia mu mosquée manake ni Muislamu.
Ndio. Ndio.
Hapa kwa wanaandika Yesu alikula na bafanya zambi, manake naye ni mfanya zambi.
Sasa kukula na kuingia si vitu viwili tofauti. Ndio ona, ndio yenye ametoka kusema hapa ndugu yetu, wakati amepata matatizo Muislamu kamsaidia. Kwa hiyo ni kosa kwamba mtu kuwa mfanya dhambi hawezi kukaa alikusema ndio utakaa naye. Hiyo ni kukaa kwa kumpa mapenzi ili upate nafasi ya kumshauria. Kama vile ndugu yetu alikaa na Muislamu akaona uwema wa Muislamu, ameamua kuwa Muislamu. Yesu naye alichangia nao ili wavute apate kuwashauria wamjue Mungu, sio kwamba alikaa nao juu ya kuwa mfanya dhambi.
Juu ya nini hezikuwa aliendaka mubesilamu aheshimame aongee nabo juu abavute bamukuie yeye baachane na zile zambi zao.
Tunamuuliza Yesu sasa, Yesu wewe ulienda mule mosque juu mko wafanya dhambi au juu mko wanani? Matendo ya Mitume 17:17. Sikia mosque
17:17 Matendo ya Mitume.
hakukaa na wafanya dhambi mosque.
Kwa wale wapendao kusoma na kuandika. Na 17:17 inakuja kwa kasi ikisema, naam, 17 inasema
17 17 Matendo ya Mitume.
17
17 Matendo ya Mitume.
17:17 Matendo ya Mitume. Naam, inasema basi
Ndio.
katika sinagogi,
Sikia sasa kaka, katika sinagogi
akahojiana na Wayahudi na walio mcha Mungu.
na walio mpe. Katika sinagogi aliongea na Wayahudi na waliomcha nani?
Waliomcha Mungu.
Kwa hiyo wacha Mungu wanapatikana wapi?
Wacha Mungu wanapatikana
Pale kisi andiko inasema, sitaki akili yako. Andiko inasema wako wapi?
sinagogi.
Na tunaona Yesu aliingia wapi?
Musinagogi.
Kumbe aliongea na wanani?
Wayahudi
Na wanani?
na wenye kumcha Mungu.
Unajua maana kumcha Mungu?
Maana
Unajua maana kumcha Mungu?
hapana.
Sasa nenda ulize mchungaji wako maana kumcha Mungu. Ndio unasikia kumcha Mungu ni mfanya dhambi au ni mwenye kuogopa Mungu? Ni yule mwenye anamwogopa Mungu. Ndio mwenye Yesu alipata msikitini.
Na mimi nisomee kitabu ya Mathayo 9:10 mpaka 13.
Haya. 9:10 hadi 13.
Naam. Kitabu ya Mathayo, Injili ya Mathayo 9:10 mpaka 13.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa wale wapendao kusoma. Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama
Sawa? Ndiyo. Ndiyo.
watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu
Ndiyo. Ndiyo. Pale sio msikitini, ni nyumbani.
na wanafunzi wake.
Ndiyo.
11.
Ndiyo.
Mafarisayo walipoona waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?
Ndiyo. Ndiyo.
Naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali
Ndiyo. Ndiyo. Tena umeingia tafsiri yangu yenyewe nilikwambia zamani. Ndio unajipa majibu. Ndiyo.
walio hawawezi.
Ndiyo.
Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehma wala si sadaka.
Ndiyo. Ndiyo. Wala si sadaka. Haya.
Kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi.
Ndiyo. Mpe sasa. Shida nini sasa?
Niulize tena.
Anangoja useme sasa andiko umesikia nini? Mimi nasikia andiko kwamba Yesu kukaa na wale wenye dhambi nyumbani kwake alikuwa anataka waongoze. Ndio mganga hatafute wazima, anatafuta wagonjwa. Kumbe Yesu nyumbani alienda kutafuta wagonjwa, lakini msikitini alikuja kuongea na wanani?
Ngoja sasa nikuulize.
Twende kwa mimi nishauliza.
Msikitini huku unauliza, unaona msikitini pa kwa Waislamu. Kushoka unauliza alikuwa anaongea na nani?
Sasa wanasema walikuwa wacha Mungu si wacha Mungu.
Wagonjwa.
Ndio walisema. Rudisha mic basi.
Ngoja sasa mimi niulize.
Rudisha, siendage hivyo. Rudisha mic. Rudisha mic. Mwingine inshallah.
Naam.
Mimi sitaka nilikuwa naongea mtu andiko yenyewe kusema eti mosque nasema wagonjwa, si nilisema andiko. 17 17 kama andika wagonjwa. Kama waandike wagonjwa unaenda nje.
Naam. Matendo ya Mitume,
Na wakaandika wagonjwa unabaki.
Injili ya Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume
Mnajifanyia sasa wenyewe msikie mtu anabauliza juu ya kutaka tu fujo mkutano.
17:17, Matendo ya Mitume inakuja ikisema kwa wapendao kusoma na kuandika.
Ndio. Maana Mkristo yeye akitoa aya anataka yake ndio speciale, nisikie kisi anataka. Kio ukimuuliza yako anaikorogea kuyaki.
Basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu.
Ndio. Maandika wagonjwa.
Basi ndio ye mlisoma ile ya mwanzo, ile nilisema mimi wanaandika magonjwa.
Mimi nimekuuliza nyumbani, nikuuliza msikitini. Mimi nikuuliza nyumbani au msikitini?
Nyumbani
Na sikia swali. Sasa nimetengeneza question. Nilikuuliza nyumbani au nilikuuliza msikitini?
sikusikia question mzuri.
Basi pana mic mwingine basi matasikia.
Acha niulize, niko
Mimi sina haja kwenda hivyo kaka.
Pardon kakaangu. Mimi nashindwa. Kweli mimi nashindwa. Ndio mimi nashindwa kabisa. Pana mic basi. Nimeshindwa kaka. Tunasikia sasa mimi nashindwa. Ni mzuri sana mimi nashindwa.
Naam.
Unajua hekima ya kuongea na wenyewe hawana ujuzi wa nini, ni kuponda muda. Nimeshindwa hata simamisha Toma. Ndio Toma sana angemdunda hata ngumi. Mzee karibu.
Ndio, jambo.
Hatujambo mzee wangu.
Ndio, na mimi naitwa kwa jina la Janvier.
Ndio bwana Janvier.
Ndio, mimi ni Protestant.
Naam.
Bon, kitu keme kinanileta hapa nataka tupe tu hii feedback. Kuko maswali kidogo nataka nibaulize ili na mimi nitambue.
Ndio. Naam.
Najua kitabu cha Mwanzo, Mungu aliumba dunia.
Ndio. Ndio.
Pia aliumba minyama, sisi wanadamu tuyatawale.
Ndio. Ndio.
Nguruwe ni mnyama ambao Mungu aliumba kati ya minyama ambao tunapaswa tutawale kama vile kituo chetu chakula.
Ndio.
Sasa kwa nini mulikataa nguruwe lakini munakula mbuzi?
Sawa sawa. Nadhani swali liko ni lepesi naeleweka vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo ningeomba kabla mwalimu hajakuja kujibu utumie hekima ndugu yangu.
Ndio, natumia hekima na busara.
Isiwe unaanza unauliza swali sawa nakuja kujibu uende tena kinyume na vyenyewe uliuliza.
Ndio. Hapana.
Swali liko Mungu aliumba wanadamu. Shetani masikia vizuri. Na mimi naomba mwalimu ujibu hili swali na hekima sana. Kwa sababu hapa ndugu yetu amechanganya vitu viwili. Kula nyama na kutawala ni vitu viwili tofauti. Ni mfano anayetutawala Mkongo ni nani? Rais Tshisekedi.
Tshisekedi Hapana.
Anatukulaka? Kwa hiyo kuna tofauti ya kutawala na kukula.
Naam.
Lakini hoja lenye nipo, Mungu ndio ameumba nguruwe. Kwa nini Waislamu hamli nyama ya nguruwe lakini mbuzi mnaikula wakati zote zimeumbwa pamoja? Si ndio hivyo kakangu?
Naam.
Lakini mpe kwanza mic. Biblia inaikubali?
Ndio.
Mwalimu akitoa andiko takubali.
Nitakubali.
Shetoma, ulikuwa hujagusa mic. Na kuonea huruma mzee wangu, baba mkwe.
Naam. Amani iwe kwako kaka.
Nawe pia.
Umati Muhammad, salamu alaikum. Kaka,
Reza.
Biblia inasema tusikule nguruwe kwa kinywa cha Mungu. Tunakubaliana?
Andiko gani inasema hivi?
66:17 Isaya. Neno hapana msitoshe mkinywa. Msitoshe mkinywa ile neno hapana.
Naam.
66:17.
Naam.
Nakuwa naona ile maneno.
Ndio mwalimu. Inasema kwa wanaopenda kusoma na kuandika maandiko ya Mungu.
Naam.
66:17.
Inasemaje?
Watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani.
Ndio. Naam.
Nyuma yake aliye katikati. Wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya watakoma pamoja.
Moja mbili tatu Asema nani?
Asema Bwana Mungu.
Mpe. Asema uigeuze kwa ile ingine Biblia.
Yote ni Biblia. Naam, tutasoma mwalimu. Naam. 66:17.
Ndio.
Naam, inakuja ikisema kwa kasi kubwa kwa wale wapendao kusoma na kuandika.
Neno hapana isitoke mbinywa yenu.
Naam. 66:17 kwa wale wapendao kusoma maandiko ya Mungu.
Ndio.
Inakuja ikisema 17 inasema.
Ndio.
Naam. Sawa. Fatani.
Watu
Watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani.
Ndio. Mbili.
Nyuma yake aliye katikati. Wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya
Moja. Na tule tupanya tote mnafuga ndani ya manyumba.
mbukuli watakoma pamoja. Asema Bwana.
Bwana nani?
Mungu.
Endelesha mstari wa kufuata.
Nami nayajua matendo na mawazo yao.
Ndio.
Wakati unakuja nitakapokusanya mataifa yote na lugha zote.
Tulia kidogo kaka, hiyo ni ya kweli ama ni ya uongo?
Naona kitabu anaeleza ukweli.
Safi kabisa. Akauliza.